Watu wajui kwamba mwenzako anapokosa mtoto ni Mungu ndiye amenyamaza kimya, Bwana ndiye amekataa, wala binadamu hahusiki. Zaburi anasema watoto ni thawabu kutoka kwa nani? Kwa Mungu, ni zawadi. Na unapofika mahali unamkufuru Mungu kwa kumzomea mtu ambaye ana mtoto, wewe unachokonoa jicho la Mungu akuchape na watoto wako. Hana akanyamaza kimya. Biblia inasema kuna nyakati za kunyamaza kimya. Bwana asifiwe. Yaani mambo yanapokuwa machungu, wewe umefika mahali unapitia mambo magumu, nyakati ambazo ni ngumu sana, huna muda wa kupaza sauti, nyamaza kimya mbele za nani? Za Bwana. Biblia inasema Hana, kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza, turudi kidogo pale, nianzie mstari wa 11. 11. Maandiko yanasema, nianzie mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwa kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu, sikia makini sasa hapa, akasema, hasha, hapana, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mtumishi wako kwamba ni mlevi. Hapana, nimeumimina moyo wangu, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Kwa lugha rahisi anasema nimeufunua moyo wote. Kwa lugha nyingine anasema nimemwomba Bwana, niko katika maombi mazito kwa ajili ya Bwana. Neno kumimina na kuomba na mtu anayefunua moyo ni lugha moja tu inayozungumzwa hapa, kwamba Hana akamlilia Bwana kwa maombi, kwa sababu moyo umekuwa mzito sana, ana uchungu mkali sana, akaona ya kwamba palipo salama siku imkwida Penina, tutaumizana bure. Palipo salama sikurudisha maneno machungu, kumtukana na yeye, hapana. Dawa nipeleke kesi yangu kwa Yesu. Haleluya. Akaumimina moyo kwa Yesu, akamwambia Yesu, tazama wewe ndio umefunga tumbo hili. Sasa nikuambie jambo moja, najua ninakuabudu Mungu wa yale yasiyowezekana. Ninajua jambo moja tu, ya kwamba unaweza, hata kama tumbo limefungwa, wewe umefungua tumbo, ulifungua la bibi yetu Sara, hata na mimi pia utatenda. Sasa ninachotaka tuongee Yesu ni hiki. Yaani ametulia kimya, anabobaja maneno mazuri, na hata mpaka kuhani mkuu amemtazama amechanganyikiwa. Huyu mwanamke amelewa, maana anapozungumza lipsi tu zinacheza, hakuna sauti, maana sauti inaongea na Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe. Unapoongea na Mungu huna haja ya kupayuka payuka, ndipo usikiwe sana. Wengi tunaomba vibaya, tunafikiria kwamba tumemwomba Mungu. La, Hana alifika nyakati amepiga magoti pale, anaongea na Baba wa mbinguni, hata kuhani mkuu mwenyewe hajui kinachozungumzwa, maana ni sauti kati ya wewe mwanadamu, moyo wako na wa Yesu. Haleluya. Sauti yake haisikilikani hapa duniani, ila Baba anaelewa lugha yako. Uchungu anaijua. Sikiliza makini. Maandiko anasema, ndipo akamwambia, nikudokezee kuhani mkuu. Ninachomwambia Baba ni hiki, nataka Yesu anipe tu mtoto mwanamume, tena sio wa kike. Nataka wa kiume, maana fahari ya Myahudi ni mtoto wa kiume. Nataka anipe mtoto wa kiume tu, alafu mtoto nikishamzaa simuhitaji, nitampatia Bwana hekaluni mwake siku zote za maisha yake, maana mimi moyo wangu nataka niwe kimbilio kwa Bwana. Yeye pekee amdhihirishie mwanamke kwamba ni Mungu anayeweza kufungua matumbo ya matasa. Haleluya, ni Bwana anayemtumikia. Alipomaliza Biblia inasema Hana akanawa uso wake, akarudi nyumbani akitabasamu, akingojea ahadi ya Bwana kwamba Mungu ni mwaminifu atatenda, maana alisema mkiomba neno lolote kwa jina langu hakika yake nitatenda, na ukitaka jioni leo atatenda pia. Bwana asifiwe. Biblia inasema Penina, Hana akarudi nyumbani kwa mume wake. Jioni, sijui ni jioni hiyo hiyo walikutana, shughuli ikawa pevu. Bwana asifiwe. Mtoto akapatikana, mtoto wa kiume, akamwita jina lake Samueli. Mwandishi wa kitabu tunachojifunza hapa, Samueli wa kwanza. Huyu Samueli huyu alipozaliwa, Mungu akasema huwa nina bonus, akamwongezea na watoto wengine na wengine, kiasi ya kwamba yeye aliomba mmoja tu kwa ajili ya kumfundisha adabu huyu mwanamke ambaye anamkebehi Mungu, anamdhihaki Mungu aliyeninyima watoto. Sasa nataka nikuthibitishia kwamba mimi Mungu akinyamaza, akininyima watoto, sina haja kumdai, sina haja kupaza sauti. Anajua kwa nini ameninyamazia asinipe watoto. Haleluya. Mama mmoja pale Kigoma, nilipewa kisa hiki na mchungaji rafiki yangu mmoja, kwa nafanya naye makambi, akasema huyu mama alikuwa hana mtoto, amefikisha miaka takriban 50, akapambana mpaka kila miaka 50, nataka mtoto, nataka mtoto. Mungu amenyamaza kimya, sijui akafanyaje, akaenda akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto, akamlea yule mtoto kwa madeko sana. Yule mama alikuwa ni mwalimu. Baadaye mtoto akifanya ukorofi, ama mwacheni mtoto wangu, simguse mtoto wangu, kwa madeko mengi tu. Sikiliza, mtoto ambaye Mungu ameisema usizae na ukalazimisha kwenda kwa ganga kienyeji ukazaa, mwisho wa yote utazaa nyoka. Sijanielewa maana ya nyoka. Sikiliza, yule mama akaendelea kumlea mtoto kwa madeko. Mtoto kila watu akileta makesi, mtoto umefanya hiki, anatetea, maana ni mtoto wa pekee. Yule mtoto miaka 19 akafanya kosa ambalo mama akagundua kwamba amefanya kosa. Sasa ndo anamkamata, akamfunga mlango. Kakuwa ni mama ni mwalimu, anamtaka kumchapa kama anavyochapa wanafunzi kule. Akaanza kumchapa, una adabu. Mtoto akamkaba mama kacha hapo kwenye shingo hapa, afu akampiga mtama pa mama chini. Afu alipoanguka chini, mtoto kamlalia mama yake, kambaka. Mama anatoka nguo kichwani mpaka kituo cha polisi. Kumbe siku zote Mungu ananyamaza kimya, tumbo lisipate mtoto, alikuwa anazuia wabakaji wasitoke. Wao kalazimisha wabakaji waje. Sasa wamekufanyaje hapo? Nyakati fulani Mungu anaponyamaza kimya katika nyumba yako, mwambie Bwana asante. Haleluya. Maana uwezo ungeleta makina Idi Amin hapa duniani, ungeleta wauza mabangi siku hizi hapa duniani, ungeleta majambazi, kiasi kwamba badala kwa baraka ungekuwa laana kwa jamii. Watu wangekulaumu, maana watu wangekosa amani kwa sababu ya kijana wako, kiasi kwamba ungenungunika tena, Mungu umenipa kitu gani hiki? Angalia matatizo haya, mara nimekamatwa, mara amepelekwa polisi, mara sio amefungwa, sio imekuaje? Kumbe wakati fulani Mungu ni mwema sana. Haleluya. Anaposema hapana, subiri kwanza, anazuia makosa yatakayokuja huko mbele. Sikiliza, Daudi anakwenda kukabiliana na Goliath. Twende katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Sikiliza makini. Anasema mstari wa 12 hadi wa 14. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Mzee Yese alikuwa babu mtu mzima sana. Na wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wakifuatana na Sauli kwenda vitani, na majina yao hao wanao watatu walikwenda vitani ni haya. Mzaliwa wa kwanza aliitwa Eliabu, wa pili Abinadabu, wa tatu ni Shama. Na huyo Daudi Alikuwa mdogo wa wote wa hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Kwa kijana Daudi, kijana mdogo, hata Sauli mwenyewe kaja kuchagua tu kwamba jamani, nataka hii familia mnipatie watu mashujaa wa kwenda vitani. Mzee Yese akasema kuna Eliabu hapo, kuna Abinadabu hapo, kuna Shama. Nenda we kachunge kondoo, nenda kule, nenda. Kakafukuzwa kakachunge kondoo. Maana Sauli alitazama jitu lilopanda, majitu marefu kama yeye kidogo, ama hawa watamkabili Goliath. Kumbe Mungu njia zake sio njia zetu. Haleluya. Yaani jinsi unavyofikiri kwa Mungu sivyo anavyofikiri yeye, maana njia zake hazichunguziki. Akamwacha Daudi. Daudi kijana mdogo, Biblia inafafanua kwamba chaguo la Mungu kwa ajili ya ukombozi wa watu wake, Mungu aliandaa kijana mdogo sana, kijana aliyesheheni vipawa vingi, kijana mwenye wasifu wa kutosha, jina lake Daudi. Daudi, nikupe wasifu mchache yale niliwaambia wa Goliath. Daudi ana mambo kadhaa mengi mazuri. Moja, ni kijana mwenye vipawa vingi. Alikuwa na vipawa vingi sana. Kwenye mziki yumo, kuchunga yumo, kupigana hata anaweza. Jambo la pili, ni kijana hodari asiyekata tamaa, kwamba simba amekamata dubu na simba amekamata kondoo, hakati tamaa, atapambana mpaka ushindi upatikane. Alikuwa mchungaji wa kondoo, ndiyo sifa nyingine alikuwa nayo. Jambo la nne, alikuwa ni mtunzi wa nyimbo hodari, zaburi na mashairi alitengeneza. Lakini jambo la tano, mpigaji wa ala za muziki unaomtukuza Mungu. Jambo la sita, mwombaji hodari, maombi yenye nguvu kama buruji. Katika zaburi zake ukisoma nyingi za hizo ni sala, ni dua zake. Jambo la saba, ni mtu mwenye mipango na malengo, alikuwa na malengo. Jambo la nane, ni mtu ambaye ni shujaa wa imani. Daudi alikuwa na imani, anamuona Goliathi pale, anauliza swali, naomba mniambie, huyu mtu akishauawa mshahara ni kitu gani? Maana kufa lazima afe. Naomba mnieleze nitapewa nini? Nataka nijue nitapata nini? Maana kazi ni rahisi. Anaitazama kwa imani, kichwa kimeshakatwa tena, wametawanyika, wamekufa wote. Anatazama kwa ushindi, kwa imani. Mtu aliyekuwa mcha Mungu wa kweli. Daudi aliitwa mchaji wa Mungu wa kweli. Mungu alimpenda sana, akasema ni mtu aliyependwa sana kiasi ya kwamba moyo wa Mungu ulikuwa umeguswa na maisha yake. Jambo la 10, mwenye bidii katika kila kazi ya Mungu na maisha kwa wazazi wake. Hakuwa mvivu. Kwenye kondoo yumo, akiitwa ikulu yumo, anafanya kazi kote, mchapa kazi. Jambo la 11, mwenye sura nzuri ya kuvutia, mwenye mvuto, handsome boy. Jambo la 12, mtoaji hodari, kutoa kutoka moyoni. Akitoa sadaka hatoi kwa kusukumwa na promotion, alitoa kwa kusukumwa na moyo wake, kiasi kwamba mpaka Mungu akamwambia, Daudi imetosha. Akamwambia Mungu, sasa kama unanikataza sitajenga ile hekalo, naomba niruhusu tu nichange sadaka, ama ninaweka vitu ambavyo yule atakayekuja kujenga akute nimeshamwekea kila kitu. Yaani ingelikuwa ni mimi leo ningeambiwa na Mungu usitoe zaka, ningesema asante Baba, maana umekataa mwenyewe. Yaani ungefurahia. Lakini Daudi alipogomewa kutoa akasema, mimi naomba tu hata kama sifai kujenga, niruhusu nikusanye sadaka kwa ajili ya ujenzi huo, nami nishiriki tu. Jambo la 13, Daudi alikuwa mnyenyekevu na mpole. Hata amepewa madaraka, ametawazwa kwa mfalme, hakubadilika. Kuna wengine leo wakipewa tu cheo cha ukuu wa wilaya, nataka nikwambie kanisani haji. Haji. Huyu jamaa amepewa kazi Ikulu, anaenda pale. Unajua sio kufagia Ikulu, unajua kuna tofauti kufagia Ikulu na kufanya kazi mbele ya rais. Huyu alikuwa anapita walinzi, mabodyguard, anakwenda na kukaa kwenye kiti cha enzi cha mfalme, afu anachukua violin yake, anapiga kinanda, anamburudisha mfalme, mapepo yamtoke, afu anaondoka, anarudi nyumbani kufanya kazi ya kuchunga kondoo. Leo kuna watakatifu hapa ambao wangepewa kazi tu ya kudeki Ikulu, tena sio kudeki, kudeki itakuwa ni cheo kikubwa, kufagia Ikulu kule nje na kuambia kanisa tusinge kunywa maji. Unajua niko Ikulu, Ndio CV yake, ndio maelezo. Niko Ikulu sasa, majukumu ya kanisa inabidi naomba mchungaji unipunguzie, maana mwaka huu nina ratiba nzito sana. Tumeongezewa majukumu. Kumbe ameongezewa kiwanja cha ufagia, ameongezewa. Lakini kijana mnyenyekevu mpole. Biblia inasema jambo lingine, mwenye heshima kwa viongozi. Hata ametawazwa kwa mfalme, lakini bado akasema mkono wangu sitaunyoosha kwa mtu wa mafuta wa Bwana. Alimheshimu mfalme hata ijapokuwa alikuwa ni mtu mbaya, lakini bado alimheshimu. Jambo la 15, alikuwa rafiki wa kweli kwa marafiki zake. Alimpenda Yonathani, kijana wa Sauli. Akasema alimpenda kama vile moyo wa mwanamume kwa mwanamke. Alimpenda sana, hata mpaka amekufa bado anamuinua kijana ke mlemavu, anampatia urithi katika ikulu ile. Jambo la 16, ni mwenye upendo wa kweli na mwenye kusamehe. Hata ijapokuwa kijana wake Absalom amefanya makosa, anayopindua serikali, lakini bado alimsamehe. Hata na wao analia kwa uchungu. Alikuwa ni mtu mwenye upendo wa kweli. Mwisho ni mtu mwenye toba na majuto ya dhambi ya kweli. Alipofanya dhambi ya kutembea na mke wa Uria na bado akamuua Uria, Daudi alijutia sana mpaka kaandika toba katika sura mbili, sura ya 32 ya Zaburi na sura ya 52, 51 ya Zaburi. Hiyo yote ni toba. Sasa leo tuangalie mambo machache. Huyu kijana aliyesheheni vipawa hivi, watu hawamuoni, ndipo anaenda anakendea kijito cha maji, anachagua mawe matano laini, silaha nyepesi kabisa ya kumkabili Goliath. Unajua wengi hatufanikiwi kwa sababu tunabeba mafanikio kwa kiburi chetu. Daudi hakuwa na kiburi, pamoja na kwamba alikuwa ameshawahi kupiga simba, ameua simba, ameua dubu, hakuja na matangazo akasema jamani, mimi mnaniona hivi kadogodogo hivi, lakini simba katiti kwangu na uaga. Hakutangaza. Alikuwa ni kijana ambaye anajua vita vyote, ushindi wote na kila jambo nalolitenda ni kwa sababu ya dua zangu kwa Mungu wangu. Yeye pekee ndiye kimbilio langu. Hata ujasiri nilionao si kwa uwezo wangu wala nguvu zangu, ni kwa neema ya Yesu. Haleluya. Daudi aliokota mawe matano. Jiwe la kwanza lilieleza mchana, jiwe la jina la Yesu. Akasema, wewe unanijia kwa fumo na silaha zote, mimi nakujia kwa jina la Yesu, na uhakika utaanguka tu. Sasa leo anasema kwa maombi na kwa dua na kwa sala zote, nina hakika ya kwamba kila ngome itaanguka. Hebu fungua Zaburi 18. Zaburi sura ya 18, ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi sura ya 18. Kama unaandika mpaka mstari wa 6. Anamwambia dua ya Sauli. Dua ya Daudi ni hii: wewe Bwana nguvu zangu, hizi nguvu nilizonazo ni zako. Anasema hivyo, nakupenda sana, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Wakati Goliath anapotegemea ngao yake, mimi ngao yangu ni Bwana. Haleluya! Kinga madhubuti ni Bwana, yeye aliye mwamba ulio imara. Anasema mstari wa 3, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Kwa hiyo Daudi hakuwa na msamiati wa kushindwa, maana maombi ilikuwa ndio silaha yake, kama Hana alivyoomba kwamba katika utasa huu Baba naomba ujidhihirishe. Hali kadhalika Daudi anasema nilimlalamikia Bwana, niliumimina moyo wangu kwa Bwana, niliufunua moyo wangu kwa Bwana, nikamkabili Bwana katika nyakati za misiba. Nimezungukwa na mauti kona zote. Kama ni kansa wamekwisha tangaza, hii ni stage 4, hakuna tumaini, ila sasa lipo tumaini moja tu, kumkimbilia Bwana peke yake atanishindia. Haleluya, atanishindia. Zaburi 6 mstari wa 6 hadi wa 10. Zaburi 6 mstari wa 6 hadi wa 10. Daudi anasema Hizi ni mojawapo ya sala, dua, maombi. Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakeleza kitanda changu, na nilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu ya wanaoniudhi. Kuna wanaoniudhi. Yaani Daudi anamtazama mama mmoja hapa, anamtazama baba mmoja hapa, anamtazama binti mmoja ambaye nyakati za usiku wakati wengine wamelala, yeye anatoa machozi. Mtu ameloana kwa machozi. Anapotazama changamoto zinazomkabili, huenda amedhulumiwa haki yake, huenda amenyimwa kazi, huenda amedhulumiwa kwa kutapeliwa. Amefika mahali anamuona Mungu ninamkosa. Wako wengine wamefika mahali wanajua ni bora nijinyonge tu, maana sioni tumaini. Yuko mwingine hapa ambaye ameporwa mume wake, sasa mbaki na watoto pale nyumbani, usiku kucha anamlilia Mungu katika kitanda kile, amelala peke yake, hana mtu mwingine tena. Mume amelala na makahaba huko nje, ameenda kwa vimada kule nje. Sasa mama huyu analia, analoesha magodoro, maana wanaomuudhi ni wengi sana. Sikiliza makini anavyosema, kwa kuwa mstari wa 8 anasema hivi, ondokeni kwangu, ondokeni kwangu ninyi nyote mtenda uovu, kwa kuwa Bwana amesikia sauti ya kilio changu, Bwana amesikia dua yangu, Bwana atayatakabali maombi yangu. Adui zangu wote wataaibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafla, wataaibika. Jioni ya leo nikuulize swali, ni adui gani anayekutishia maisha yako kiasi ya kwamba imani yako imefedheheka, imetindika, imefika mahali hauendi mbele tena? Umefika mahali umechoka na safari ya imani, umefika mahali unamtazama Yesu kana kwamba amekukataa. Liko tumaini moja tu. Enyi watu, enyi watu, mtumainini Bwana siku zote daima. Msiache kumtazama Yesu. Fungua moyo wako, lia katika maombi, mimina moyo wako. Bwana ana majibu kwa kila magumu ulionayo. Bwana asifiwe. Bwana ana magumu katika magumu ulionayo. Zipo nyakati fulani unashawishiwa na adui zako kwamba labda uende kwa mganga fulani, huenda atakujibu. Hapana. Sikiliza, hizi zaburi zote hizi zilikuwa ni nyimbo, zilikuwa pia ni sala, ilikuwa pia ni maombi. Daudi anapoandika zaburi haandiki kama mahubiri, hapana, anaandika kama nyimbo zake, tenzi alizokuwa naimba, akimsifu Bwana, akimtukuza Bwana. Hata katika changamoto ngumu bado alimwimbia Bwana nyimbo za sifa. Haleluya. Niliwaambia kile kisa cha kule Magome. Kule Magome, wakati tumeenda pale, imefika mahali tunaona tumaini letu ni Yesu, kimbilio letu ni Yesu. Tusipoomba kumlilia Bwana, hakika hapa tutazama. Baada ya yule mzee kufa, wachawi wale yule babu kufa na mtoto wake, kijiji kikataharuki. Kumetokea nini? Wasabato walikuwa hawajawahi kukanyaga hicho kijiji. Ndio tunakwenda kwa mara ya kwanza kupanda kanisa. Sasa wakatuambia kuna kamlima kale pale juu, kuna bwana mmoja amekaa zaidi ya miaka mingi sana, hakai nyumbani kwao tena, anaishi juu ya mlima peke yake na hakuna anayemsogelea. Anaishi na kambuzi, mbuzi jike peke yake, ni kichaa. Sasa nyie wa Sabato tunaomba mwende mkatusaidie maombi kwa yule mtu. Nikawaambia waimbaji, sasa jamani, hii kazi sio yetu, ni ya Bwana. Tukafunga siku ya kwanza, tukaambia tutakwenda, ilikuwa nafikiri ilikuwa siku ya Ijumaa, tutakwenda siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tukafunga ile Alhamisi, ule usiku wa kuamkia Ijumaa tukagawana maombi ya mnyororo, timu yote ule usiku, kila mtu aombe alipo katika chumba chake, maana tulikuwa tumelala kwenye vyumba vya shule pale, tunalala pale, kila mtu aombe. Tukaomba ule usiku kwamba Mungu, sisi peke yetu hatuwezi, maana tunapewa taarifa ndugu zetu wa Pentekoste wameenda pale, imeshindikana. Watu wamekwenda pale, wa Sabato wenyewe hatujawahi kuona hichi kijiji, ndio mara ya kwanza. Tukasema tunaye Yesu ambaye anatunza Sabato. Haleluya, aliye Bwana wa Sabato. Huyu ndiye tumemleta hapa, Na ikiwa mnamkubali yeye, aweza akapindua milima, aweza akabadilisha maisha ya watu, aweza akaponya shida yako na majanga ulio nayo. Haleluya. Huyo ndiye Bwana tunayemhubiria habari zake. Yule bwana tukapanga. Sasa tukapewa historia yake kwamba alirushiwa mashetani na sababu ya ndugu yake mmoja. Kuna ndugu alikuwa anataka kufanyaje, akaenda kwa ganga kienyeji, akarushiwa mashetani yakampata yule bwana. Kwa hiyo amekaa kule juu, haogi, hanyoi nywele, miaka na miaka, anaishi peke yake, analima tu huku kijijini kwa baba yake, hajai kushuka na kuna anayemsogelea baba yake wala ndugu zake hawaendi tena huko juu, wanamuogopa, wanamuogopa. Sasa ile asubuhi saa 2 tumemaliza, saa 11 tumemaliza ibada, tumeomba asubuhi kama wanatimu wote, tukasema jamani, tujiandae hapa leo, hakuna kwenda nyumba kwa nyumba. Kazi yetu ni moja tu, kwenda kule juu ya mlima kuomba na Bwana ili ya kwamba yule bwana afunguliwe ashuke mlimani. Miaka imepita mingi zaidi ya sijui ya 7 sijui karibia 10, hakuna mtu anayekwenda kule juu. Tukaenda sasa, tukapanda, tukafika kwenye kwaya nzima tumeenda. Nikamwambia waimbaji, sasa hapa niende wewe Shemasi Mkuu, tunaenda wote na wewe ndugu yake mdogo wake huyu bwana huyo ambaye yuko huko juu. Nyie wengine kaka yake tukamwambia baki huko chini na waimbaji, maana kaka yake ndo wapatani kabisa. Kwa hiyo tukaanza kupanda. Tunapanda kimoyomoyo, natangulia mbele. Unajua sasa ulishaambiwa mtu hakuna mtu kukamatana. Na mimi si mchungaji, si unakaoga pia. Wale ambao na mimi ni chuma, na mimi ni nyama pia, si ndio? Kwa naenda, tunaenda, tunatembea. Sasa naambia twendeni, twendeni. Naambia waimbaji mmekaa huko chini ya mlima. Nikisema hey, kimbieni. Mjue mambo yameharibika. Sasa twendeni. Ni pamoja kwa kuna imani, kuna maombi, lakini ubinadamu nao upo. Bwana asifiwe. Upo nao. Huwa hauishagi wote. Tukaenda. Tulipofika tukamkuta kwenye kajumba kaka amejenga. Kweli kumtazama, amevaa nguo zimechanika chanika, kakaptula tu, nguo ilikuwa ni suruali imechanika, yani nguo ni kama imepakwa lami nyeusi na manywele kibao yamejaa. Yani nyinyi mnasukaga rasta, mngeenda na nyinyi mngeazima za kwake, maana za kwake ni nyingi zimejaa. Sikiliza, tulipofika pale sasa, hey, yule ndugu yake, yule mdogo wake, mimi nimetangulia hatua moja, ndugu yake yuko hapo. Shemasi mkuu yeye ndo amekaa nyuma kabisa. Hey, lakini mchungaji inabidi utangulie, maana wewe ni mchungaji sasa. Lakini moyo unaona dunda sasa, unasema hey, nikito hey, wa anayekufa kwanza mchungaji sasa. Yesu mwenyewe atajua, twende. Basi nimefika pale nikamwambia, anaitwa Kikoti. Nikamwambia Kikoti, kamwene. Akasema tu kwa sauti ya mbali, maana haongei na mtu. Kamwene. Nikasema hapo Yesu tayari ameshashughulika tayari. Huyu ndugu yake akaingilia, akamsalimia, akamuitikia, nikasema amina. Nikamwambia Kikoti, habari yako? Nzuri. Nikasema amina, jina la Bwana litukuzwe, haleluya. Sasa baadaye nikamwambia haraka haraka, yani hataki kupata point. Kikoti, mimi nimetoka Iringa, kilomita mbali unapofahamu, nimekuja kukusalimia hapa na tumekuja na waimbaji wako kule chini wanataka kuja kukusalimia, uko tayari? Sawa. Kasema amina. Yaani tayari amani. Nikamwambia we waite waimbaji haraka. Wakapanda, wanapanda, ya kumbe ameingia ndani kwake. Tukasema ameingia kufanyaje? Ameingia kufanyaje? Na hapo kuna sufuria ambayo huwa akipika ugali, anapika ugali, halafu hali ukiwa umepikwa tayari, anamwaga maji, anaweka na malimao, anaacha siku mbili uoze, ndipo ale. Huyu ni binadamu wa kawaida mpaka hapo. Na hapo nyuma yake kuna mbuzi wa kike anamganda kama mbwa hivi. Wanaenda wanarudi. Akaingia ndani. Nikasema ngoja niangalie anafanyaje. Akatoka amebeba vichane vya ndizi. Nikamwambia nani we, chukua usikatae, chukua. Akachukua ndizi. Sasa utakula tu. Tukamenya, unajifanya unakula. Yesu utajua mwenyewe huko ndani. Utajua mwenyewe yakibumuruka huko ndani, shauri yako. Wewe tusaidie, tuko kwa kazi ya Baba. Haleluya. Basi waimbaji wakaja. Walipokuja nikarudi nyuma hatua moja kwanza, maana najua wakimwona tu watashtuka. Na ni hasa wakina dada hawa. Walipokuja tu wewe, tulia tulia, nyamazeni. Basi jamani, akamateni vitabu haraka haraka vya nyimbo, kamateni vitabu vya nyimbo. Akaja, nikamwambia Kikoti, kaa hapo mara moja, tuanza tuongee mara moja. Basi zile ndizi tukaanza kugawana gawana, nikamwambia kuleni ndizi, mwache kula muone hapa. Tulipoanza kuimba wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, wimbo wa tatu, Ninaona kauso kanafunguka. Bwana asifiwe. Tukajua Yesu amejibu maombi. Pale pale tukamwamuru, sasa leo ndio mwisho wa kukaa hapa. Kilikuwa tumesikia tunataka kwenda wote Iringa. Uko tayari? Sawa. Haya, shuka, tushuke haraka sasa. Tukashuka. Wanatembea huko kijijini, wanatusubiria kuona muujiza unaokwenda kutendeka. Tulipofika hapa chini ya mto, hapa kwenye mlima hapa, kuna kamfereji kamaji. Nikamwambia waimbaji wa kike, tangulieni mrudi nyumbani, tangulieni haraka sana, alafu na wewe kimbia katafute nguo za kumbadilisha. Shemasi mkuu, haya ingia hapo, sabuni kalete. Haya, tunaanza kumuogesha. Tukamuogesha, sugua mwili, sugua mwili, na manywele yakanyolewa. Hizi nywele zikatoka. Kale kamfuka kilo 5 kaunga, kakajaa manywele. Mekundu, sio meusi, sio ina mgani, yamechanganyikana na rangi yote. Jaza hapo. Tukamnyoa, tukamaliza, tukaanza kumuogesha. Sugua kabisa, hajaoga miaka kadhaa. Sugua kabisa. Tumemaliza hapo, tukamvalisha nguo. Tunapita sasa mjini, tunaenda kijijini sasa. Wale wana kijiji wanatoka wamekaa pembeni, wanashangaa hivi, wanamuona Yesu wa Wasabato ametenda. Haleluya, Bwana ametenda. Nataka nikwambie, Daudi alipoona kwamba huyu Goliathi hawezekani, kuna jina moja tu la Yesu. Haleluya. Katika maombi Bwana anashusha nguvu zake na uwezo wake unatimilika. Mwandishi mmoja alisema, maombi ni nini? Maombi ni pumzi ya roho, ni ufunguo mkononi mwa imani kufungua hazina za mbinguni. Maombi ndipo mahali pamehifadhiwa hazina kuu za Mwenyezi. Tunaufungua moyo wa Mungu kama unaufungua moyo kwa rafiki, unaufungua moyo kwa Mungu kama unaufungua moyo kwa rafiki. Hiyo ni kitabu kinaitwa Steps to Christ, kurasa wa 93 hadi 95. Daudi akamwendea akamwambia Sauli, Sauli, usiogope. Huyu Mfilisti anayewatukana majeshi ya Mungu aliye hai, hakika yake ataanguka. Bwana atatupatia ushindi, maana tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Kuna mambo makubwa mawili tu, kuomba kwa jina la Yesu na kukaa ndani ya jina la Yesu. Hayo ndiyo pekee yanaweza kutupa ushindi. Ni kwa neno tu, wala sio kwa hisia, si kwa msisimko ambao tunataka kuwavuta watu kutii ukweli. La, jukwaa la ukweli, neno la Mungu, twaweza kusimama kwa usalama pale Yesu Kristo anapotangulia mbele kukabili dhoruba tulizo nazo. Napohitimisha, sikilizeni niwaambie kitu moja. Ulimwengu wetu leo umetekwa na maombi bandia. Wako Waadventista ambao pale Dar es Salaam wanakwenda kukanyaga mafuta, baada ya kwenda kupona wanachota majini wanayameza katika miili yao. Haya mafuta, vitambaa vya uponyaji ni nguvu za mashetani, ni mairizi ambayo watu wanakwenda kuchota Nigeria wanayaleta hapa, na ninyi mnakwenda kuyakanyaga. Matokeo yake, baada ya kupata nguvu ya Mungu mnapata nguvu ya majini, na madhara yake hata anaanza kupuuza mambo matakatifu. Sabato hujali tena, zaka za Mungu hujali tena, unaanza kumlisha mchungaji, unampelekea pesa na kadhalika. Juzi kambi la wiki kadhaa zilizopita, nikiwa hapo Morogoro, binti mmoja akaja. Tuliona tumefunga na kuomba siku ya Alhamisi kama hivi. Baadaye wakati maombi yanaendelea, yule binti kumbe ameangushwa. Baadaye ile timu ya maombi ikamchukua ikaenda kufanya maombi kule. Baadaye wakaniletea, wakaniambia, pastor, huyu hapa alikuwa ameomba. Nikamwambia bwana tuongea. Sasa nikatoa wito wa ubatizo. Yule binti akajitoa kubatizwa. Kabla ubatizo akanifuata akanibana, akaniambia, mchungaji, nina jambo la kuongea na wewe. Kabla sijabatizwa kuna kitu cha kuniambia. Sasa nimeshavaa tayari nguo za kuingia kwenye maji. Sasa niko katikati. Nimsikilize kwanza au nimbatize kwanza? Alafu ndipo nikamsikilize. Nikamwambia hivi, hebu jaribu kueleza kwa ufupi sana ili nijue ni shida inayohitaji nikusikilize kwanza ama nikubatize nikupe nafasi. Akaniambia hata mimi pastor nitaongea haraka haraka. Akanieleza, akaniambia niko hapa mchungaji. Sisi kwetu nimetoka Kigoma. Nilikwenda nikaja hapa Dar es Salaam nikasali kwa mtu mmoja. Tuliposali baada ya miezi mitatu mchungaji akaniambia nyota yako inang'aa sana, wewe utafanikiwa sana. Sasa nataka kukutumie katika kazi fulani. Yule binti akapewa vibuyu. Kumbe ni mchungaji akampa vibuyu vya kwenda kuchonganisha watu, kuchawia watu. Yaani anatoka kanisani amebeba vibuyu ili ya kwamba akaloge watu afu waombee. Nataka nikwambie jambo moja. Yule binti anasema dhamiri yangu ilikuwa inakataa.
Kila nikijaribu inakataa. Sasa mwisho wa yote narudi namrudishia kibuyu chake. Mbona wenzako wamefanikiwa, wewe umekwaje? Anasema nimeshindwa. Akaendelea hivi. Baada ya miezi kadhaa baba yake akapigiwa simu. Baba kaja, huyu ndugu yake akamwambia usimchukue haraka ndugu mtoto. Ukimchukua tu watamuua. Maana ukishaingia hapo wanakuua, ili usije siri zao. Mwisho wa yote yule baba akakaa karibia mwezi hivi. Ndio akamwambia binti, uturudi zetu nyumbani Kigoma. Wamepakia tu treni hivi wanarudi Kigoma. Binti mashetani ameshalipuka. Wamefika Kigoma, baba naye akapagawa. Ndipo watu wakaanza kumuombea. Walipomuombea na kumuombea, ndipo sasa hatimaye amepata nafuu. Anakuja hapo Morogoro, na ndipo kumbe alikuwa hajaisha. Sasa matokeo yake anasema ilifika mahali haya majitu yanakwenda yanachonganisha watu. Yanaweza kaja akachukua pesa kabisa. Wewe una shilingi 500,000 kwenye pesa, unampelekea mchungaji 10,000. Yule mchungaji kumbe ameshona kwa kutumia majini yako. Unapoweka 10,000, wale mabouncer wanakuja wanachukua 10,000, wanakunyang'anya ile 500,000, wanatoa 500,000, wanarudisha 10,000 hapo. 10 ni ya kwako, 500,000 ya mchungaji. Na huna cha kuwafanya. Mashetani yamesambaa kila mahali. Je, Mungu alisema chochote? Kitabu cha Maombolezo anasema, Maombolezo 2:9, malango yake yamezama katika nchi, ameharibu makomeo yake na kuyavunja. Mfalme wake na wakuu wake wanakaa kati ya mataifa wasio na sheria. Naam, manabii wake hawapati maono yatokayo kwa Bwana. Kama yatoki kwa Bwana, yanatoka kwa nani? Kwa shetani. Kwamba ukiona mtu yeyote anavunja mojawapo amri za Mungu, na naomba kwa jina la Yesu, huyo sio wa Yesu. Maana makomeo yake, milango yake, mawazo yake yamekaa katika mahali ambapo hakuna sheria ya Mungu. Na mwisho wa yote anasema maono yake na mafunuo yake yote hayatoki kwa Bwana. Napohitimisha, Daudi akamwendea yule, ndipo mstari wa 17, ndipo Yesu akamwendea Daudi akamwanaye akamwambia, nenda wapelekee ndugu zako chakula. Daudi akaondoka. Alipofika, sikia makini napohitimisha, ule mstari wa 40 katika Samueli wa kwanza 17, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akateta mfuko wa kichungaji alikuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti, alafu akasema, sikia makini, Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akaendea kijito cha maji, akachukua mawe matano malaini, akasema, haya mawe matano na hakika Goliath atashuka tu kwa jina la Yesu. Na hatua moja baada ya nyingine Goliath aling'oka. Bwana asifiwe. Ni katika maombi, katika nguvu ya maombi Bwana anatenda. Haleluya. Jioni ya leo ninakualika. Yesu akamwambia, mkiomba neno lolote kwa jina langu Bwana atatenda. Kwa jina la Yesu, ukiomba neno lolote jioni ya leo, ukitumainia jina la Yesu, yeye anatenda. Wangapi jioni ya leo naliamini jina la Yesu? Punga mkono pamoja nami kama uko hapa. Tusimame na na kuomba sasa. Tusimame na kuomba sasa. Katika jina la Yesu. Tunaye Yesu Kristo. Peke yake ndio usalama wako. Ndiye kimbilio letu. Anasema, enyi watu, mtumainini Bwana siku zote. Yeye ndiye kimbilio. Acha kutumainia wachungaji, acha kutumainia viongozi wa dini. Hawa hawawezi kukuokoa. Tunalo jina moja la pekee, jina la Yesu Kristo. Unapoomba katika jina la Yesu, yeye anatenda. Haleluya. Jioni ya leo, ikiwa mnatamani kuomba katika jina la Yesu, temeni tuje tuombe pamoja hapa. Temeni tuje tuombe kwa pamoja. Tunaomba kufunga jioni ya leo. Ikiwa tumaini lako li katika jina la Yesu, njoo tuombe pamoja. Tukimbilie kwa Yesu. Daudi anasema hapo ndipo mahali palipo salama. Hakuna usalama mwingine, hakuna jina jingine chini ya jua ambalo wanadamu linapaswa kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Ni jina lenye uweza, jina lenye mamlaka tele, jina ambalo linapita majina yote. Mtumaini Yesu, utapata ushindi. Haleluya. Katika maombi unaweza kuomba. Usingojee mwinjilisti, usingojee mchungaji kwamba atakuombea. Hata wewe Bwana amekupa mamlaka ya kuomba. Haleluya. Wako wengi mnadanganywa, mnatoa pesa kununua maombi. Maombi.
Mungu amekupa uwezo kumkaribia yeye kwa ujasiri, ama mkendee kiti cha rehema kwa ujasiri, maana Bwana ametupa wote mamlaka ya kumwendea yeye. Haleluya, kupitia kwa Yesu. Haleluya. Tunaye mwanadamu mmoja tu, mwanadamu Kristo Yesu, ndiye mpatanishi kati ya dhambi zangu na dhambi zako. Ukimwendea Yesu, uwe ni Mkristo, uwe ni mpagani, uwe una dini, uwe usio na dini, dini yoyote, ukalite jina la Yesu anakusikia. Haleluya, anakusikia. Hana ubaguzi, maana yeye ndiye muumbaji wa vyote. Haleluya. Mimi huwa sina ubaguzi wa dini, nasoma vitabu vyote, iwe ni Qurani, iwe Buddha, vitabu vyao, iwe ni wakina Confucius, nasoma, maana sifungwi na mipaka ya dini. Nilisoma neno moja ndani ya Qurani nasema Yesu Kristo ni kalimatu Allah, neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Yeye akitamka vitu vinakufanya, anaumba vitu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye anayekuuzia habari zake. Haleluya. Yeye ndiye neno, alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu kama mwana pekee tukae kwa Baba, amejaa neema na kweli, na kila amwaminie atapata uzima wa milele. Haleluya. Maana ndiye njia, kweli na nini na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya. Jioni ya leo, ikiwa unapitia changamoto yote na ulikuwa umeshaanza mikakati ya kuenda kwa ganga kienyeji, wewe ndo unatafuta fedha kalipie, nikukatishe tamaa, unakwenda kubeba majini. Acha, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yeye ataitua mizigo yako yote, maana ameahidi akasema, leteni mizigo yenu yote nami nitawapa pumziko. Haleluya. Pumziko liko kwa Yesu. Ukienda kwa wengine watakuunganishia majini, watakupigia ramli, watakufungia mapepo, na mwisho yote utabeba mizigo ambayo itakutesa, itakupa masharti. Kwa Yesu hakuna masharti. Wewe ni kuliamini jina lake na kutii maagizo yake yote. Haleluya. Kutii neno lake. Niwape habari njema jioni leo. Niwape habari njema jioni leo. Tunaye Yesu Kristo ambaye ukimkiri kwa kinywa chako atakuokoa, atakutakasa, atakupa ushindi. Katika taabu unayopitia anaufahamu mzigo wako. Hata kabla hujasema yeye anaujua mzigo wako. Bwana asifiwe. Wewe jioni ya leo sema tu ndio kwa Yesu. Acha mipaka ya dini, maana yeye Mungu hana mipaka ya dini. Dini tumeweka si binadamu wenyewe, ila yeye hana mipaka ya dini. Ila jioni leo ukisema mimi nimemkubali Yesu, yeye ndiye njia, kweli na uzima, hakuna kingine chochote, kwake kuna uzima milele. Haleluya. Hebu niulize swali. Wewe uko hapa unasema mchungaji, na maombi maalum nataka kuombewa jioni leo. Jambo moja gumu ambalo napitia, huenda ulikuwa hujamwamini Yesu vizuri, maisha yako hayajasonga mbele, unatamani jioni leo kujitakasa kwa Yesu. Unataka kunyanyua mkono wako kuume juu, nyanyua mkono wako juu, unatamani kutakaswa kwa damu ya Yesu jioni leo. Naona mikono ile kwenye giza kule, naona mikono. Bwana awabariki sana. Usiogope. Biblia inasema atakayekiri mbele za watu na mbele jeshi la malaika watakatifu, Baba atakukiri pia. Bwana akubariki sana. Asante mkono pale. Kuna mwingine yote kama uko hapa tunataka kuomba sasa. Pastor Mapima, njoo uombee watu hawa. Hebu njoo tu kama mnataka kuombewa hapa, mchungaji aje tuombee sasa. Tembea uje mara moja hapa. Piga tu hatua moja hapa, njoo tu hapo. Ikiwa unajitoa kwa Yesu njoo tu. Usiogope, njoo tu hapa. Tembea tu uje hapa. Bwana awabariki sana. Tembea, asante dada. Sogea tu. Asanteni, mbarikiwe Bwana. Bwana awabariki sana. Sogeeni tu hapa, sogeeni tu hapa. Bwana awabariki sana. Tembea mje hapa, Bwana awabariki sana. Tembea mje hapa, Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Tembea tuje. Njoo tu, sogea hapa nafasi. Bado nafasi ipo. Mchungaji anataka kuweka mikononi mwa Mungu. Atuweke katika jina la Yesu. Hakuna irizi yoyote, tunalo jina la Yesu. Haleluya. Jina lipitalo majina yote. Jina ambalo lina mamlaka juu ya maisha yako. Mkabidhi yeye Bwana fadhaa zako. Mtwike mizigo yako ulio nayo. Yeye atakupa pumziko. Usione aibu. Wako wenzako wamechanjwa machale usoni kabisa kwa mateso. Hawaoni aibu kwa sababu wanatafuta kutoa mizigo ulio nayo. Wewe unaja kuchanjwa chale, unalo jina unalotakiwa kulibeba moyoni mwako. Haleluya. Mtwike Kristo Yesu fadhaa zako. Bwana akubariki sana.
Basi tumheshimu Mungu tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu mpendwa, unaketi mahali pa juu mbinguni, masaa haya ya jioni tunakushukuru sana Mungu wetu. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo Umejifunua tena katika maisha yetu kwa namna ya kushangaza. Tumekuona tena kupitia katika neno lako. Tumekuona tena kupitia katika visa vilivyo hai, jinsi ambavyo watu waliofungua mioyo yao wakakukiri wewe, hata yule ambaye alikaa bila kuoga kwa muda mrefu akiwa ameshikiliwa na nguvu za giza, lakini Baba, na neno lako lilipopata nafasi, nuru yako ilipopata nafasi ikapenya kwenye moyo wake, ukamwokoa yule kijana. Lakini tumejifunza namna ambavyo kwa kulitumaini jina la Bwana, namna Daudi alivyomwangusha Goliath. Sasa tunakuomba katika jioni ya leo, tunaomba imani hiyo ikawe ni imani ya kwetu tena. Tunaomba imani hiyo ikawe ni imani ya kwetu katika mioyo yetu katika zama za leo, katika wanadamu ambao tunaishi katika zama za leo. Baba, tunaomba kwamba ukatusaidie tufungue mioyo yetu, tuone kabisa moja kwa moja ya kwamba unaweza hata katika maisha yetu. Na hata watoto wako wameisikia sauti yako jioni ya leo, wamepiga hatua, wamekuja hapa mbele. Hawakuja kwetu Mungu, maana hata mtumishi wako amekuwa akilinua jina lako, na kwa kuwa wamekuja kwako ukawapokee katika jioni ya leo. Na unapowapokea Mungu wetu, mkono wako unaoponya na kuokoa ukawaguse mahali ambapo kuna changamoto, ukawaponye katika jina la Yesu. Kama ni changamoto ya magonjwa, yakateketee katika jina la Yesu. Kama ni changamoto za kufungwa na nguvu na hila za yule mwovu, wengine inawezekana wanashindwa kulala usiku, huenda wanatembelewa na nguvu za ajabu ajabu. Baba, tunakataa katika jioni ya leo, ukawaokoe na kuwatetea watoto wako. Kuanzia sasa nguvu zote za giza zikome katika jina la Yesu. Lakini inawezekana kuna wengine wanahitaji amani katika ndoa zao, wamefungua mioyo yao, leta amani katika jina la Yesu. Yawezekana wanahitaji wachumba, wapatie wachumba katika jina la Yesu. Inawezekana wanahitaji kazi, watendee sawasawa na mapenzi yako. Wewe Mungu ndiye unajua mahitaji ya watoto wako, nasi tunakuomba kwa imani jioni ya leo, kwa kuwa unajua mahitaji ya watoto wako, basi ukawatendee sawasawa na mapenzi yako. Wanapoondoka mahali hapa, tuondoke sote kwa imani tukikiri ya kwamba tumepokea katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ni mwema, na utaendelea kumbariki mtumishi wako, utaendelea kumpatia neno lingine tena kunena nasi katika siku ya kesho, kwa kuwa tumeomba hayo tukikabidhi mikononi mwako kupitia jina lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.